Fulani kuna mchungaji alikuwa amebarikiwa na Mungu kuwa na kanisa kubwa sana, na ile kanisa lilikuwa linaingiza watu sio chini ya 800 700 kwenye ile kanisa, kwa sababu watu wako aina nyingi sana. Kwa hiyo wakifika pale, kuna watu wanapaki magari, kuna watu wana pikipiki, kuna watu wana mabiashara mazuri sana. Ibada zikifanyika, kuna presence na uwepo ambao mchungaji akisikia upako unatembea sio wa kawaida. Kwa kila siku, kila Jumapili watu wanaongezeka, kwa sababu wanajua kabisa, yani kwenye lile kanisa moto wake sio wa kawaida. Sema amen, amen. Kwa mchungaji akisimama, watu akianza kuhubiri, akianza kuomba, watu wanafunguliwa, miujiza inatendeka, watu wanazidi kuongezeka kila itwapo leo. Sasa ikafika kipindi fulani, palikuwa na mbibi mmoja, yeye alikuwa anaingia kanisani, ni kabibi kabisa, kamechoka, ka kikongwe, lakini kalikuwa kanapenda sana, kakiingia kanisani kanapiga zile chekecheke za kuchekecha. Kwa kakiingia kanachekecha, yani ibada yote nyie pigeni drums, pigeni kinanda, pigeni chochote, ila bibi yeye kazi yake ni kuchekecha tu. Sema amen, amen. Kwa bibi akawa anachekecha. Sasa wakiingia wenye magari, wakiingia wenye fedha, wakimkuta bibi anachekecha, yani wanampita kana kwamba ni bibi tu wa kawaida, yani kama mtu ambaye ameelekea uzee unamuingia vibaya, kwa sababu drums inalia, yeye anachekecha, kinanda kinalia, yeye anachekecha, wapiga solo wanapiga, yeye anachekecha. Kwa hata anachochekecha hakieleweki. Yule bibi kazi yake ilikuwa ni kuchekecha tu. Ibada yote utamkuta ni kabinti Sayuni. Yaani yeye anachekecha tu. Nyie sifuni, yeye anachekecha, anafurahi bibi wa watu. Kwa bahati iliyo njema Mungu akampumzisha yule bibi, akamchukua. Baada ya kumchukua, kanisa likaanza kuyumba, miujiza ikaondoka, alafu watu wakakatika kanisani. Baba mchungaji akarudi kumuuliza Mungu, kumwambia Mungu, ninaomba uniambie ni kitu gani ambacho kinapelekea hii hali. Mbona sasa hivi napita kwenye wakati mgumu sana? Akaingia maombi ya kufunga kwa muda mrefu. Mungu akamwambia, nalikuwa na wewe siku zote hakunijua. Akamwambia sijakuelewa. Akamwambia mimi nilikuwa siku zote ninakuja madhabahuni kuwahudumia kwa sababu ya yule bibi. Alipokuwa akipiga kile kidude chake, alikipiga katika roho na kweli, ndiye aliyekuwa akiandaa ibada ile. Kwa hiyo wanakuja matajiri wakijua kwamba wao ndo wanawezesha ibada, ila kuna bibi mmoja aliyesahaulika ambaye yeye alikuwa kazi yake akichekecha miujiza inatokea, akichekecha ishara zinatokea, akichekecha nguvu ya Bwana inatokea. Kuna mtu anaelewa aseme amen. Ndio maana Biblia inaniambia sauti ikasikika Rama, kilio na maombolezo, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa mpaka Yesu alipozaliwa. Alitabiri nabii Isaya miaka 100, 400 years, miaka 400 imepita, alafu akasema mwana mwanamume atazaliwa. Miaka 400 ilipopita hakutimiza ule unabii, isipokuwa mwanamke mmoja anaitwa Raheli akakaa madhabahuni akamlilia, ndio Yesu akazaliwa. Kuna mtu ananielewa aseme amen. Chapia makofi mengi mengi kwa Yesu, sema amen.